Ngoja tupate matangazo kidogo kutoka kwa wadhamini.
Kumekucha, kumekucha.
Kileleni kuna baridi, kileleni kuna baridi, kileleni kuna baridi. We, kileleni kuna baridi chana. Namna hiyo. Saizi sisi Yanga tupo juu kileleni, tunaongoza ligi na kileleni kuna baridi. Tafadhali tunaombeni makoti. Lakini lengo ya hii video ni kuja kuwaambia kituo kinachofuata kwetu sisi Yanga au mechi inayofuata kwetu sisi Yanga. Mechi inayofuata kwetu sisi Yanga tutacheza na Pamba. Yaani Pamba atakuwa magetoni kwake, sisi Yanga tunamfata Pamba hadi Mwanza. Elewa neno, tunamfata Pamba hadi Mwanza kwenda kumtatua na hizi mshanielewa bwana. Pamba umekuja wakati mbaya. Pamba umekuja wakati ambao Yanga tunataka tuendelee kujikita kileleni. Yaani hapa saizi Yanga tunachoomba, Yanga tushinde kila mechi, Simbilisi kila mechi apelekewe moto. Bonge ya maombi hayo, hatuna maombi mengine zaidi ya hayo. Ndio tunachopenda sisi Yanga. Yanga ashinde, Simbilisi aendelee kupelekewa moto. Yaani mimi hapa naona kama tarehe 8 haifiki. Hebu ngoja kwanza tumalizane na Pamba. Kwa hiyo Pamba ndugu yangu, sisi wakati tutakuwa tunacheza na wewe, tutakuwa hatuna cha kupoteza. Yaani wewe ni kushenyentwa na kupelekewa moto. Basi. Sisi bado kileleni tunataka kukaa pale juu kileleni. Ngoja tupate kidogo matangazo kutoka kwa wadhamini. Kileleni kuna baridi. Kileleni kuna baridi chana. Basi kuna mijitu inatamani kuongoza ligi. Hatuachi. Sisi kama Yanga tunasema hivi, kileleni bado tupo na tunatamba napo. Na pale kileleni hatubanduki milele hadi ligi inaisha. Nyinyi wengine pale kileleni kama mlishindwa kupiga napo picha, basi ndo ulikuwa mara yenu ya mwisho na mwanzo. Yameshona Kijola na Azam. Sasa kwenye hiyo mechi kama kuna kamtu kokote kale kanako tuombea sisi Yanga tuweze kupata matokeo mabaya, basi huyo mtu ni maandazi, tena ni maandazi ya Mama Ashura.
Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa.